Waswahili wanasema mapenzi ni kidonda, ukikificha utakonda. Kuna vitu ambavyo haviwezi vikafishika, yani vikafichika kabisa katika maisha, kwa sababu mapenzi yanaongozwa na hisia. Yani zile hisia zinaweza zikakufanya wewe ukafanya kitu chochote kile cha ajabu na afu ukaona kama vile ni kawaida sana. Yani hivyo ndivyo ilivyo mapenzi. Natumaini kila mmoja atakuwa amepitia situation fulani kuhusiana na historia yake katika mambo ya mapenzi na mahusiano na vitu kama hizo. Katika mwezi huu wa wapendanao, Harmonize amekuwa akiposti mara kadhaa na kuzungumza kiasi gani ambacho yeye ameumizwa na wanawake ambao tayari ameweza kupita nao, na amesema hatamani kuingia katika mahusiano kwa wakati huu, anahitaji kupumzika, kuweka akili yake sawa na kufocus sana katika kazi zake. Na amewashauri pia watu wengine ambao wamependa kwamba wapende taratibu, kwa sababu hawa viumbe bwana hawajawahi kutabirika hata siku moja. Licha ya kwamba amemwaga manoti, ameonyesha jinsi gani amekuwa royal, jinsi gani amependa, jinsi gani amefall, lakini mwisho siku yakaja kumtokea puani tofauti na vile ambavyo yeye alikuwa ametarajia. Lakini bwana, kwa upande wa pili, kwa bidada Kajala, Frida Kajala Masanja, yeye bwana ameonekana design kama vile upweke unamtesa, licha ya kwamba wametengana sasa hivi na Harmonize, hawako tena katika mahusiano, lakini kumbe huku za chini chini bwana zinaendelea kutumwa message, voice note, nini na nini na nini kwamba bidada anatamani kurudi tena pale jeshini, anatamani kurudisha majeshi jeshini pale Konde Gang, chini ya mtu mzima Harmonize. Na Harmonize kwa sababu yeye ameamua kuwa wazi mpaka kuweka mabango barabarani kwamba yuko single kwa sasa, basi pia ameweka wazi mpaka hizo chats, message pamoja na sauti mbalimbali ambazo zikimuonesha Kajala akiwa analalamika kutaka arudiane na mwanajeshi huyo ambaye hana gwanda. Ni mwanajeshi kwa kujiita tu bwana, sio kwamba mwanajeshi ameajiliwa na jeshi la Tanzania, hapana. Ni mwanajeshi by name, yani anajiita tu hivyo mwanajeshi. So chats hizo ambazo zimeonyeshwa na Harmonize kwamba wapo wanawake wengine wanataka kurudiana naye, aliweka fumbo hapo, lakini alimaanisha ni Kajala, lakini wapo ambao pia wanataka kuingia naye kwenye penzi, zote ameweza kuziweka wazi hapo, lakini amesema kwamba yeye hatamani mapenzi kwa sasa na ameamua kustay humble, kustay cool, kustay calm, na anataka kurefresh mind yake na kutaka kufocus sana katika kazi zake. Na alitudokezea kwamba alishawahi kugombana hata na mama yake, hakuweza kusikiliza maneno ya mama yake, na yeye alikuwa tayari amependa, alikuwa haoni, hasikii, haambiliki kwa Kajala, lakini of course ameweza kuona umuhimu wa mawazo ya mama, na amesema siku zote wazazi huwa wana jicho la mbali, yani anaweza kukwambia mwanangu, hiki hakifai, achana nacho, basi achana nacho kweli, kwa sababu yeye huwa anaona kwa vile ambavyo karma ambayo amepewa na Mwenyezi Mungu ukiwa kama mzazi. So kupitia hiki ambacho Harmonize ameshare na sisi, na nikaona sio mbaya kuja kushare na wewe kwamba ukae ukijua kwamba bidada Kajala huko yaliko yamemshinda, anatamani kurudi jeshini kwa namna yoyote ile. Ukiwa kama shabiki, ukiwa kama mdau, je, unatamani kuona tena wawili hawa wakiwa wamerudiana? Na this time around kama ikitokea Kajala amesamehewa labda au na nini wakiweza kurudiana, unafikiri Kajala atakuwa amerudi kabisa kabisa katika mapenzi ya dhati, ama vile ambavyo kama inavyozungumzwa na maneno ya walimwengu kwamba atakuwa amefuata mbali na vitu kama hivi, kwa sababu Harmonize ameonekana sio mchoyo, ni jamani mtoaji mzuri tu sana, yani vizawadi zawadi hivi, virenji virenji vinini vinini, anatoa sana jamaa. Kwa hiyo wendekaa wadada siku hizi wanajisogeza sana, kwa sababu umeshaona ni bonge moja la bwana ama chimbo la kuweza kujikwamua kiuchumi kwa namna moja ama nyingine. Drop your comment, natamani sana nione mawazo yako ukiwa unazungumza kuhusiana na hiki. Je, unaona penzi hili likirudi ama unamuona Harmonize akimove on? Ama je, huko aliko Kajala anajisikia vipi? Na vipi kama akifanikiwa kurudi, penzi hili litadumu ama halitadumu? Na atakuwa amerudi kwa lengo gani? Natamani nione ukiwa unazungumza katika comment section hapo, alafu niambie ni nini ama ni yapi mawazo yako kuhusiana na hiki ambacho nimeamua kukuletea hapa. Hii ni Bongo Trend TV. Asante sana kwa kuendelea kusubscribe, lakini kwa ambaye bado, basi wakati wako ni sasa. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na habari na matukio yote kupitia Bongo Tanzania. Asante sana, tukutane tena muda na wakati mwingine.